Kana na maendeleo yake hivi sasa, upo uwezekano wa kurejea rasmi uwanjani baada ya mwezi mmoja na nusu. Kutokana na maendeleo yake hivi sasa, upo uwezekano wa kurejea rasmi uwanjani baada ya mwezi mmoja na nusu, siku 45 ambazo zinatajwa na ni siku ambazo zimezidi kuweza kupungua, naweza kusema hivyo, kutoka kwenye kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, na hii ni kutokana na majeruhi ya baadhi ya wachezaji ambayo yanawasumbua ama ambao waliweza kuweza kuyapata. Karibu sana, takufahamisha pia taarifa nyingine nyingi ambazo zipo kwa hivi sasa, taarifa njema, taarifa nzuri kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri, timu ambayo haikamatiki, timu ambayo haiwezekani tena, naweza kusema hivyo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu au wote tuweze kufahamishana ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha hayo yote. Sawa, sasa pale Yanga kwa hivi sasa kumekuwa kuna swala ambalo linawakabili baadhi ya wachezaji katika kikosi cha kwanza kuhusiana na swala la majeruhi ambayo yamewafanya baadhi ya wachezaji kukosekana, na wengine pia wamekosekana kutokana na adhabu ambazo wanazitumikia, lakini wale ambao wamekosekana kwa sababu ya majeraha, taarifa zimekuwa zikitolewa kuhusiana na maendeleo yao kwa ujumla. Sasa daktari wa viungo wa Yanga Yusuf Amar amesema kuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Yacouba Son amepata nafuu na atarejea uwanjani baada ya takriban siku 45. Mwamba atarejea uwanjani baada ya siku 45 na yupo nje tunafahamu ya uwanja toka mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa 11 hivi, aliumia goti na tayari aliweza kupatiwa matibabu. Alisafirishwa kwenda kule nchini Tunisia kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu na baadaye akarejea kama kawaida na akawa anaendelea sasa na matibabu mengine akiwa hapa nyumbani na akiwa kambini pale. Ameweka wazi Amari na kusema kuwa Yacouba ameanza program za mazoezi ya kukimbia mbio fupi na ndefu kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa, ikiwa ni baada ya kumaliza program ya gym. Kwa hiyo ameanza mazoezi ya mbio mara baada ya kuweza kumaliza program ya gym na kuongeza kuwa nyota huyo atakuwa vizuri na kamili kuanza kuipambania timu hiyo baada ya mwezi mmoja na nusu ambao ni sawa na siku 45. Kipiga hesabu ni sawa na hizo siku kuweza kurejea tena uwanjani. Na mnukuu hapa kocha Amar anasema licha ya Yacouba kupata nafuu pamoja na kuanza program ya mazoezi ya kukimbia mbio fupi na ndefu, lakini bado anaendelea na matibabu chini ya uangalizi wangu, kwani bado hajapona vizuri, hivyo yupo chini ya uangalizi kwa hofu ya kujitonesha ili asirejee tena katika majeraha hayo ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. Anasema kutokana na maendeleo yake hivi sasa upo uwezekano wa kurejea rasmi uwanjani baada ya mwezi mmoja na nusu. Ndio hizo siku 45 ambazo nimezizungumzia ama nimezisema za kila ambacho amekieleza kocha wa viungo kuhusiana na Yacouba Son. Na nimekujuza pia mwanzo pale kadiri ambavyo siku zinavyosogea, ule muda ambao ulikuwa unatajwa kwamba pengine atakaa nje zaidi unazidi kupungua, kwa sababu mwanzo ilikuwa inatajwa kwamba Huenda akarejea msimu mpya utakaoanza na msimu huu wote atakosekana. Ila sasa hivi taarifa mpya ndo hizi kwamba maendeleo yake ni mazuri na mchezaji ameanza mazoezi ya mbio ndefu na mbio fupi na anatarajiwa kuweza kurejea. Kwa hiyo ni masuala ya kitaalamu pia, wataalamu wao ndio wanajua kwamba kitu gani ambacho kinafanyika au kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mchezaji akarejea kwa mapema zaidi, na inawezekana wakataja siku kwa makadirio, lakini mchezaji akarecover kabla ya hizo siku. Kwa hiyo vyote vinawezekana, inategemea tu ni majeraha gani ambayo iliweza kuweza kuyapata. Vipi wananchi, mmemisi Yacouba au pengo lake halionekani na limezibika vyema? Mnasemaje kuhusiana na hili na maendeleo yake kwa ujumla? Aliokoa msimu uliopita kama mnakumbukumbu vizuri, alikuwa ndo mchezaji mwenye uhai kabla ya timu kuweza kufanya usajili ambao unatesa kwa hivi sasa vilabu mbalimbali. Karibu sana uyaache maoni yako, alafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umekiandika na kukumbusha. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Kwa sasa nikutakie wakati mwema.
Bongo tunaita ni top teams, timu kubwa. Sasa hivi tumeshafika katikati ya msimu, kwa hiyo kuna moment ambayo unacheza kwa ajili ya ndo mwanzo wa msimu, unatengeneza ile momentum, sawa. Unatafuta kitu, wachezaji wanapambana kutafuta nafasi kwenye timu. Wakati wa mchakato timu inapata matokeo na watu wanavyotizama wanatengeneza perceptions, ndio. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia ni Yanga wameshinda mechi, wameenda round inayofuata. Wamechezaje, wameshindaje? Kwangu mimi hiyo sidhani kama ni pointi kubwa. Cha muhimu wameshinda, na kwa klabu kama Yanga ni inaingia kwa kila mchezo ikiwa mechi za tofautiana. Kuna mechi ambayo unacheza ni ya ligi, unataka kuongeza idadi ya gap ya point kati yako na wapinzani wako. Hii ni knockout tournament, ina namna yake ya kucheza. Sometimes unacheza mchezo mbaya lakini unapata matokeo, ndio inakuwa kipaumbele. Kwa hiyo leo Yanga ilikuwa na wachezaji wake wote wote maili. Ukiniambia mchezaji ambaye alikosekana labda sijui nani.
Kile ambacho wamekizungumza walimu wa timu zote mbili, wa Biashara United Vivian Bahati, lakini pia wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi, utakwenda kukisikia kesho kwenye hili game saa 3 mpaka saa 4. Mimi kutokea hapa.
Aliingia akiwa anajua nini anatakiwa kufanya, na ilikuwa tunasema ni kumpiga Biashara kabla hajaweza kutulia, na waliweza kufanikiwa na pressure za dakika 30 za mwanzo kipindi cha kwanza wanapata magoli katika range ya dakika nadhani ndani ya dakika 10 wanapata magoli mawili, na maana yake ni kwamba unakuwa ni mlima mrefu sana kwa Biashara kuweza kuupanda. Yanga wamecheza vizuri na hususan niseme kipindi cha kwanza, na wanaendelea kuonyesha.